Tukirejelea taarifa yetu kuu kuhusiana na kauli za muungano wa CORD kuhusiana na hatua alizotangaza Rais Uhuru Kenyatta hapo jana kuhusiana na kukabili ongezeko la ufisadi nchini. Muungano pinzani wa CORD umepuuzilia mbali mpango huo aliotangaza rais na badala yake kumtaka wafute kazi mawaziri wake waliosalia na ambao wamehusishwa na visa vya ufisadi. Taarifa kamili ama maelezo kamili akonayo Nick Wambua.
Viongozi hao wametaka Wizara ya Fedha na wizara husika kueleza bayana jinsi shilingi bilioni 289 za mkopo wa Eurobond zilivyotumika. Pia wametaka sababu za fedha hizo kuhifadhiwa katika benki ya kigeni kutolewa kwa umma ili kuwa ishara kwamba rais amejitolea kupiga vita ufisadi hapa nchini. Viongozi hao sasa wanamtaka waziri wa fedha Henry Rotich kujiondoa kwenye wadhifa wake.
If that money was used in our economy, you will feel its effects. We spent 30 billion shillings to construct the Thika Highway, and people could feel it. You can even see it on the ground. I have myself been in charge of an infrastructure ministry in this country. I know what that kind of money would mean.
In fact, we demand that Treasury Cabinet Secretary and the Principal Secretary follow suit and resign to pave way for independent investigations into the Eurobond scam, followed by action that suits punishment of this type of crime.
Walizungumza kufuatia hotuba Rais Uhuru Kenyatta hapo jana, hotuba iliyolenga haswa jinamizi la ufisadi, na mrengo wa CORD unataja hatua hiyo kuwa njia ya kumfurahisha Baba Mtakatifu.
What the president is doing is not fighting corruption, but appearing to be fighting corruption. This appearance is being set up to hoodwink important visitors, including the head of my church, the Catholic Church, the Pope, coming into Kenya, that indeed there's a president who will go there to take a holy sacrament and appear to be fighting corruption.
Mawaziri wako sasa tayari wako kwenye baridi, wametoka wote wana kashfa ya ufisadi. Tuna ushahidi ya kutosha kuonyesha kwamba thuluthi nyingine moja vile vile ni machafu.
CORD vile vile wamekosoa mwenendo wa viongozi wa Jubilee kuhusika katika michango ya harambee ambapo baadhi yao hutoa mamilioni ya pesa katika kila hafla.
You know very well that Harambees feed on corruption. That's why we brought devolution. That's why we brought CDF to supplement the shortfalls of development in the countryside.
We long questioned how some public officers are able to raise and spend 10 million shillings on harambees every week. Yet their salaries and their businesses are well known. We demand action and answers.
Na hatima yake suala la aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru.
The president created the Office of Management and Budget to be part of the presidency. Another layer and another institution meant to strengthen the presidency and weaken existing legal ones. We have the information that Anne Waiguru, who was recently quoted as asking to be given light duties, is destined to be appointed to head that office. She will be de facto treasury boss and head of the civil public service. Waiguru is yet to be cleared of corruption allegations. Now she is poised to head the country's entire budget allocation as a light duty.
Viongozi hawa wamesema kuwa Rais Kenyatta anawasaza baadhi ya watumishi wa umma wanaoongoza kwenye zimwi la ufisadi katika serikali, wakikosoa hatua kuvunjilia mbali tume ya awali ya EACC. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.